Tunakuya nayo, tunakuwa tena mu présence yake juu ya kumtafuta, juu ya kumwabudu.
The one we came with. We are in presence to look for Him.
Basi tukashukuru wa kumbingu, tukamshukuru. Karibu na maombi.
We're gonna thank God. Welcome to the prayer.
Baba, tunakushukuru wa kumbingu Bwana, tunabariki jina yako Yehova, tunabariki jina yako mfalme wangu Baba. Kulala na kulamuka sio zetu Yehova, kulala na kulamuka inakuya miujiza yako Baba. Asante kwa miujiza yako Baba, unatupatia tena nouvelle vie Baba, hii tunakuya nayo tena magharibi ya leo Bwana, tunakuya mu présence yako Baba. Asante kwa vyote Baba yangu, asante Baba, asante Baba, tunakuya mbele yako Baba, tunaomba huruma Baba, tunaomba msamaha Baba, utusamehe Baba, tunaomba damu yako Bwana itakase Baba, itutakase Baba, damu yako isanctifie Baba, maombi ya leo, culte ya leo Baba, isafishiwe na damu yako Baba. Tunakupigia asante kwa kumbingu, tunashukuru jina yako Bwana, tunashukuru Mungu wako wa mbingu Baba, asante kwa vyote Baba yangu, asante Muumbaji Baba, tunabariki jina lako Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Acha Roho Mtakatifu atapakange kanisa lako, atujaze maradufu Bwana. Haleluya, nguvu uweza wako utawale.
Tunaomba mama tate afungule ibada yetu, aombe ashukuru Mungu na kufungula service yetu.
Tunakuheshimu Bwana, ndio maana tuko hapa, tuko hapa juma nzima hii, tuko nyumbani tena.
Ndio Bwana.
Umetupa neema na kibali kuwa mbele yako kwa saa kama hii za mchana. Après-midi ya leo Bwana, ukatuonekanie tena. Wababa wako hapa, wamama, vijana na watoto wetu, sote tunahitaji mchana wa leo tukusikie wewe Mungu.
Mm.
Tunaombea kiongozi wetu, damu yako itamfunike. Tunaombea neno litakalosomwa, tuombee mjakazi wako kwa mchana wa leo, ndio neno la kutubariki na kututia nguvu na kutuwezesha na kutuponya magonjwa na kuleta wokovu wale wangali mbali na wewe.
Haleluya.
Muda wa kutoa Bwana uwe pamoja na sisi. Bwana utusaidie kanisani mwetu, tusikie mvua ya mbingu ikinyesha, ili mbegu za rohoni ziote.
Amina. Ndio.
Tunataka hewa ya mbinguni ikitembee hapa na hewa isiyotokana na wewe nyamaze kimya, maana muda huu ni muda wako, sio muda wa kuchezea kanisani.
Asante Yesu. Haleluya. Utukufu, heshima ni
Ni muda ambapo tutaheshimisha kanisa.
haleluya. Mm-hmm.
Ndio maana Bwana tunakusihi uwe pamoja nasi hapa. Neema yako ni kubwa. Tunaharibu uwezo wote wa giza usiotokana mapenzi yako Bwana, iteketezwe, ishindwe, na mapenzi yako isimame hapa, mapenzi yako izunguke hapa, mapenzi yako ivuke hapa.
Mm. Haleluya. Amen.
Tekala, tekala.
Children in the house.
Tutasimama tukaribishe Bwana wa mabwana.
We're going to stand up and welcome the Lord of the Lord.
Ule anatupatia nguvu, tunakuya hapa tunakuwa kumwabudu.
The one who gave us strength to come and to worship him.
Tusimame sisi wote tumkaribishe Bwana ya mabwana.
Let all of us stand up and welcome the Lord of the Lord.
Ule anatupatia pumzi tunakuya nayo magharibi ya leo.
The one who gave us the breath of life this evening.
Tutaenda sisi wote.
We're going to go together.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Karibisha Glory Choir.
We're going to welcome Glory Choir.
Wakati Glory Choir itasimama juu ya pumzi, hapana saa ya kuadore, kucheza, cheza, utacheza wapi tena?
Worshiping God. Amen. Amen. This is the time to praise God. That's the place you have to dance for the Lord. If you don't dance here, where are you going to dance again?
Hauna hauna kaburi ya kujipatia.
You are not in the grave.
Tushe mwa Yesu, madansi ya Yesu ya mwa Yesu.
You have to move in Jesus. There is a dance of Jesus.
Amen.
Amen.
Tutakaribisha Glory Choir itatupatia sifa na mabudu, na wakati tunatupatia sifa na mabudu, tutakuwa natoa sadaka.
Welcome Glory Choir for the praise and worship.
Biblia inasema tushukue munyumba ya Baba bila sadaka. Karibu.
When Glory Choir will be singing, we're going to welcome everybody for the offering. Amen.
BETHSAIDA tutavumisha jina la Yesu. Hata shetani anakuja na mbinu zake zote, hata na plani nyingi kwa ajili ya kanisa. Neno pembeni yako, hakuna mtu alikuja kuombea.
Bwana, tunakuabudu,
Jichukulie mwenyewe, chukulie jamaa yako, chukulia kanisa.
sifa na kuabudu Bwana, tunakuabudu kama wewe, inua jina lako Bwana, nani kama wewe Bwana?
Sema neno Baba, jina lako lifungue wakati jina lako
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili Bwana, kupewa sifa.
mambo ambayo imefunga inafunguliwa. Wakati jina lako inasemeka mapepo inakimbia.
Nani aliye kama wewe?
Wakati jina lako inasemeka maji
Uko Mungu juu ya kila kitu. Tunakuinua mchana wa leo. Asante Bwana.
Kanisa lote Zake amekufa kati ya bongo ulimwengu na kati ya eglise kama hii. Yesu Papa, na poko ya lelo tobengi nyonso ekosekwa. Mpo lokumu ezongela yo Nzambe, mokili etatola monene na yo. Pesa biso loboko ya sika, pesa biso Nzambe mpe mayele na sika. Lokumu ezongela yo Bwana mwema. Acha sifa zikurudilie Bwana mwema kwa kazi yote ambayo umefanya kwa ajili ya kanisa lako. Tunakushukuru kwa kazi ambayo umefanya kwa ajili ya baba huyu. Tunakushukuru kwa kazi ambayo umefanya kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya kanisa lako yote mzima. Asante Yesu, uko mwema Baba. Asante, asante Yesu.
Uyainue macho, uyatazame mavuno, uyainue macho, uyainue macho, uyainue macho, uyatazame mavuno. Barikiwa na wewe. Bariki mkutano wote wa leo Mungu. Bariki neno lako la leo Bwana. Ulipake mafuta maradufu. Mimi niliye chombo chako Bwana, nitumie kama vile upendavyo wewe. Baba, acha mbingu zifurahi, mbingu zikumbuke. Baba, ucheke na ufurahi huko kwako mbinguni. Unapotutazama hapa sisi watoto wa Bethsaida, Mungu na sisi tukumbuke na wewe. Asante kwa leo unaenda kufanya. Acha neno lako lipake mafuta maradufu Bwana. Tunaenda kuharibu misingi ya giza. Baba, ipate kushindwa kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Acha Roho wako Mtakatifu atawale hapa na atawale ukumbi wote kwa siku ya leo, maana tuna haja yako Bwana. Hatuwezi lolote bila kuwa na msaada wetu. Yaani aliye mwinjilisti mkubwa ni Roho wako Mtakatifu, aliye mwalimu ni wewe Kristo Yesu. Tenda kazi kwa siku ya leo. Tunaiacha mioyo yetu mbele yako, ni katika uwezo wa jina la Kristo Yesu. Baba, tunaomba na kushukuru hivyo, amena. Amjambo kanisa la Bwana. Ndio ni furaha kubwa
It's a lot of joy.
kama Mungu mara tena ametupatia opportunity kuwa hapa,
If God has given us the opportunity to be here,
ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
it's a what to thank God for.
Kuko wale walianza wiki hawakuimaliza.
There's those that he asked himself a lot of questions.
Alijiuliza sana na akasema, je, mimi nimekuwa mzee,
Then he said, I'm already an old person.
ninaweza tena kuzaliwa mara ya pili nikaingia ndani ya tumbo ya mama yangu mara ya pili?
How am I going to be born the second time to go back in the womb of my mother?
Lakini Yesu alimwambia hivi, hauna budi kuzaliwa mara ya pili,
But Jesus told him that no need to be born the second time.
maana kilichozaliwa kwa mwili
Anything that was born with the body is the body.
ni mwili, na kilichozaliwa
This Nicodemus,
alikuwa na maswali mingi ndani yake kwa ajili ya ubatizo.
he had a lot of questions about baptism.
Basi twende tusome neno la Mungu katika Efeso sura 2 mstari wa kwanza.
Let's read the word of God. Let's read in Ephesians second, the first.
Neno la Bwana linasema, nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
The word of God says, you were dead because of your sins.
Maana hapa tunaona ya kwamba mtu kama hajamwamini Yesu Kristo
Here we see that anyone who has not believed Jesus Christ,
amefanywa kuwa mufu kiroho,
he's already dead in the spirit.
amekufa kiroho, haiko mzima.
He's dead in the spirit, he's not alive.
Na ndipo pale maandiko inasema hapa Efeso, anasema kwa Waefeso,
That's where the Ephesians says in Ephesians,
wakati bado tulikuwa hatujampokea Kristo, tulikuwa tumekufa kiroho, hatukuwa na uzima wa kiroho ndani yetu.
when you did not receive Jesus yet, we were dead in the spirit. We didn't have life of the spirit in us.
Na ndio sababu neno linasema hivi, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo.
That's why the word says, even the time we were dead because of our sins,
Haleluya!
we died because in the name of Jesus Christ.
Alituhuisha pamoja na Kristo,
He made us die in the name of Jesus, with Jesus Christ.
akatufufua pamoja na Kristo.
Then he made us alive with Jesus.
Na hapa neno la Mungu linasema
And here the word of God says,
ni kwa sababu ya tumeokolewa, ni kwa neema.
it's because we are saved for His grace.
Wewe na mimi tumeokolewa ni kwa neema ya Mungu.
We are saved by the grace of God.
Hakuna yule angeliweza kujiokoa hata saa moja,
No one can save themselves even one time.
lakini wokovu tulipewa sisi
But the salvation we got
ni kwa ajili ya neema ya Mungu tu.
is because of the grace of God.
Tulipopokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, neema ikafika kwetu, nasi tukaokolewa.
When we received Jesus, the grace came to us. And then we were saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuone Tito sura 3 mstari wa 5.
Let us see Titus 3:5.
Neno la Bwana linasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema yake,
The word of God says, it's not because of the things we do. It's because of His grace to be washed, to be born or second time, and to be done new with the Holy Spirit.
kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Haleluya!
Hallelujah.
Maana sio kwa matendo yako, matendo yangu ilitufanya tuwe jinsi tulivyo,
It's not for our doing or your doing that made us to be the way we are.
bali tulioshwa na tukazaliwa kwa pili na tukafanya upya na Roho Mtakatifu.
But we were washed and we were born second time and we were made new again with the Holy Spirit.
Kwa maneno mengine, maana ya kuzaliwa upya ni kuzaliwa mara ya pili au kuumbwa upya kiroho.
In other words, the meaning of being born again is to be born again, to be born again, or to be created new in your heart.
Hili silo jambo linaweza kufanywa na mwanadamu,
This is not something that can be made by the human being.
ni kazi ya Mungu mwenyewe,
It's only the work of God Himself.
ni kazi ya Mungu mwenye neema na uwezo.
It's the work of the Jesus of grace and the power.
Hakuna mwanadamu anaweza jiokoa mwenyewe,
No one can save themselves.
hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza kujisamehe mwenyewe, hakuna mwanadamu ana uwezo kujitoa dhambini mwenyewe,
No one can forgive themselves. No one can remove himself out of the sin himself.
lakini ni neema ya Mungu, ni uweza wa Mungu, ni kazi ya Mungu mwenyewe.
But it's the grace of God. It's the doings of God. It's the work of God Himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata unafanya jambo gani, hauwezi kumbadilisha mtu.
Even if you do anything, you cannot change a person.
Hata mtu ana tabia mbaya, hata mtu anafanya mabaya ya aina gani,
Even if someone has said something bad, even if someone has done something bad, anything, you can never change anyone.
hauwezi kuweza kubadilisha. Ni Mungu mwenyewe ndiye ana uwezo kumbadilisha kila mtu,
Only God Himself. It's only God that can change anyone.
anamformea, anamfanya kitu kipya.
He can form him and make him another person, a new person.
Tukiangalia Tito 3:3 mpaka 4,
If we see Titus 3:3-4, the word of God says,
neno la Bwana linasema, maana hapo zamani
there a long time,
sisi nasi tulikuwa hatuna akili,
as we did not have the knowledge, we were
tulikuwa waasi, tulikuwa waasi.
not intelligent.
Waasi kusema waasi ni wenye dhambi, wanafanya makosa mbele ya Mungu.
We were sinners. We were sinners. People who did something wrong to God.
Tumedanganywa huku tukitumikia
We lied.
We were lied to, and then we were working for other things that we wanted.
Tukiishi katika uovu na usuda, Efeso 26,
As we are living in sin, in Ephesians 16,
neno la Bwana linasema ni ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
the word of God says, it's because wants to wash it and
Alisafishe katika neno.
to wash it in the word.
Na hapa tunamwona huyu kweli na huyu neno ni nani kabisa?
And here I see this word is who?
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Is Jesus Christ himself.
Yeye mwenyewe ndiye neno.
Himself is the word.
Yeye mwenyewe ndiye maji ya uzima.
He himself is the word of life.
Maana ukimkunywa Kristo, kiu ya dhambi inaisha ndani mwako.
Because if you drink Jesus, all the thirst of the sin that is going to finish in you.
Yesu Kristo akikaa ndani mwako, kiu ya dhambi haitakuwa.
Jesus Christ is sins in you. You will not have the thirsty of doing any sins.
Mungu atusaidie sana. Na hapa tunaona Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi
May God help us. And here, David says in Psalm
119, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutende dhambi.
116, in my heart I put your word so I won't do any sin.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutende dhambi.
In my heart I put your word so I won't do any sin.
Kama neno liko ndani ya mtu
If the word is in the person, it's a big, big,
ni silaha kubwa. Neno litamzuia.
that word will be against it.
Neno baya liko mbele yake, lakini sababu neno liko ndani, litamuonyesha picha,
Anything that is in front of you. But because the word is inside you, it's going to show them the picture.
hiki ni kibaya.
It's going to show them that this is bad.
Neno la Mungu alisema ufanye hivi, maana lile neno ni kiongozi, liko ndani,
The word of God says that you shouldn't do that. Because that word is leading, it's inside.
linamuongoza.
It's leading them.
Na ndio sababu Daudi akasema neno lako ni taa ya miguu yangu
That's why David says, your word is the leading of my legs
na mwanga wa njia yangu.
and the light of my way.
Haleluya! Neno la Mungu ni taa, linatuongoza, linatupeleka ili kusudi tuyafanye mapenzi ya Mungu,
The word of God is the light. It leads us. It takes us. So we will do the willing of God.
ili tuishi lile neno mioyoni mwetu,
So we will live that word in us.
ili tuonekane kwamba tuko wapya katika maisha yetu.
So we will see that we are new in our life because
Na ndio sababu neno linatuambia katika Warumi sura 6:6 anasema mukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye
the word tells us in Romans 6:6, if you know this word is because our person was suffered because of him.
ili mwili wa dhambi ubatilike.
Because of this our body of sin should be changed.
Na ndio sababu Paulo akasema tusitumikie dhambi tena,
That's why God said we should not work for the sin again.
tusitumikie dhambi tena, maana miili yetu ya kale ilibadilika, ule utu wa zamani ulitoka, tukawa watu mpya ndani ya Kristo.
We should not work for the sin again. Because the body of our old body was changed. The old person was changed. We were new in the Christ.
Bwana asifiwe sana.
May God be praised.
Maana tunajua ya kwamba tulipozaliwa mara ya pili, ya kwanza tulizaliwa na wazazi.
Because we know when we were born again, first we were born with our parents.
Baada ya kuzaliwa na wazazi, tukazaliwa ndani ya neno la Mungu, likatufanya upya, likatubadilisha.
After born with parents, then we were born in the words of God. Then He made us new. He made us change, changed us.
Kama nilikuwa mtukanaji, sitatukanaka tena.
If I was insulting people, I will not insult people.
Kama nilikuwa mtu wa kupigana, sitapiganaka tena.
If I was fighting, I will not fight again.
Kama nilikuwa mtu wa kujibu mwingine vibaya, sitamjibu mabaya tena.
If I was answering the wrong, I will never answer wrong again.
Maana neno liko linaniambia
Because the word of God was telling me, I was born again.
kwamba nimezaliwa upya, nimekuwa mtoto wa Mungu.
I became the child of God.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. May God be praised.
Tunaona ya kwamba
We see here,
Warumi 8:3 nasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
Romans 8:3, anything that is not possible on law, the way it was led because of the body, because God,
Mungu kwa kumtuma mwanawe
for God to send his own son
mwenyewe katika mfano wa mwili
in the example of the body, of the body of the sin, and because of the sin,
ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
he judged the sin in the body.
Tuone strategia ya Mungu ambayo Mungu alifanya.
Let's see the strategy that God used.
Mungu alipoona mwanadamu amefanya dhambi,
When God saw the human has sinned, himself,
yeye mwenyewe
Our pastor stand here and say, all I will say you have to say it so you guys can all be blessed.
Sijua kama vile hausikii wala hausikii. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu akasulubishwa,
And Jesus was suffered.
mwili wa Yesu ukapata mateso, akapigwa sio vile mwanadamu anapigwa.
And the body of Christ suffered. He was hurt the way a human being was hurt.
Maana hii mwili ilimkoseaga Mungu tangia ndani ya shamba la Edeni.
Because this body sinned against God in the Garden of Eden.
Mikono yake ikapigwa misumari,
His body was had nails in it.
akapigwa misumari kwenye mikono yetu,
He had nails in his hand.
ili wewe ulikuwaga mwizi usiibe tena,
Because of you who was still to stop stealing.
ustop, uache kuiba. Ili wewe ambao ulikuwaga unaua watu usiue watu tena.
For you that was killed, God is asking for us to love.
Maana Mungu alianza na upendo.
Because God started with love.
Katika Biblia inaanza na upendo,
In the Bible, Bible starts with love and it ends with love.
tena inamaliza na upendo. Maana neno la Bwana linatuambia kweli,
Because the Bible, the Word of God says, without love, me and you, there is no heaven that we are entering.
bila upendo mimi na wewe hatuna mbingu tunaingia. Hakuna mbingu tunaingia kama hatuna upendo.
There is no heaven we are entering without love.
Mungu anataka kwanza tupendane.
God wants us to love each other.
Ule upendo wa Mungu utende kazi kwetu.
That the love of God needs to work in us.
Upendo wa Mungu ukiwa ndani yetu, Roho Mtakatifu naye anafanya makao ndani yetu.
And the love of God, if it's inside us, the Holy Spirit also works in us.
Haleluya. Anasema hapa, kuwa na furaha.
And he says, have joy.
Jisikie kuwa na furaha ya wokovu ndani mwako.
Feel like you have the joy of salvation.
Kuwa na furaha ya kufurahia maisha Mungu amekupa.
Have the joy of seeing of the life God has given.
Kuwa na furaha ya kufurahia neno la Mungu.
Be happy for the word of God.
Hii furaha inahitajika kwetu kwa Mkristo ambaye ameokoka.
This joy is needed for us, for a Christian who was saved.
Mtu mwenye ameokoka amezaliwa mara ya pili, haiko mtu wa kuwa tu yeye tu.
The person who said you are born again is not supposed to be mad every time.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Tutakuwa na furaha kumfurahia Mungu.
You're going to have joy. You're going to have joy for God.
Mwambie Mungu asante kwa jinsi umenifanya.
Say, God, thank you for the way you made me.
Mungu asifiwe sana.
God be praised.
Naona kama hapa hii mafundisho tu tunafika mwisho.
I see here, we are at the end.
Neno la Mungu linatuambia wazi.
The word of God tells us openly.
Tunatumalizia Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza.
Corinthians,
Sura Wakorintho wa kwanza 2:10.
1 Corinthians 2:10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
But God has revealed us in the heart.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
The heart see everything, even the...
Hata mafumbo ya Mungu. Na neno linasema hapa
And the word of God says,
3:6, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
as the God loved the earth,
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele.
and he removed his begotten Son, so anyone that believes in him should not get lost, but to have an everlasting life.
Amina.
Amen.
Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
God bless the word today. In the name of Jesus Christ.
Amina. Pamoja na wewe. Hii ni wakati wa unyakuo Kristo. Tusaidie hata mmoja wetu wa kanisa letu la Bethsaida asibakie hapa chini ya jua. Sote tunyakuliwe twende tukulaki hewani. Tusaidie tuhame katika mavazi meupe Bwana. Mungu, ukumbukapo makanisa mbalimbali katika nchi ya dunia yote, usitusahau sisi kanisa la Bethsaida hapa tulipo Bwana. Tunahitaji sisi tukumbukwe na wewe. Uwezo wako na nguvu za Roho Mtakatifu acha itende kazi kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hivyo. Amen.
Nafurahi sana naona Amari anasimama. I'm so happy to see.
I'm so happy to see Amani standing.
Je suis vraiment content de voir Amaria se lever et acclamer pour la parole du Seigneur.
I'm very happy for you to stand. For you for standing and clapping for the word of God.
Que Dieu te bénisse.
May God bless you.
C'est un bon signe.
It's a good sign.
Tunafika mwisho.
We are at the end.
Asante kwa msimamizi.
Thank you for the person who led.
Mungu akubariki sana Mama Bena.
God bless you, Mama Bernard.
Asante kwa wote ambao wamekwisha kufanya kazi tangu ministeri ya mama imeanza huduma.
Thank you for those that did work since the Ministry of Mothers started.
Ni bamama ndio yuko kwa mitambo.
This time is for mothers.
Na mimi najua tutaenda kumaliza katika upako mwingi.
And I know you're going to finish with another dimension.
Bamwizi waache kuiba,
Those thieves, they should stop stealing.
washerati waache uasherati. Maneno iko nashuka hapa, haiko inapita bure.
These words that are coming here is not going for nothing.
Nyie mko nafanya usharati nyie.
You that are doing impurity, you that is here, get out of that way.
Wewe uko hapa, toka mwenye njia.
Hali yenyewe mwa hii mwingine watu hawajali, ndio wanaona ni kawaida tu.
Behavior that is in this world, people just see it as normal, but those things gonna destroy you.
Ile mambo itakuharibu, ile mambo ile itakuharibisha. Ni neno ya mtu au ni neno ya Mungu imesema hapa?
Is it the word of the person or is the word of God?
Na batu ya kulewa.
And those that get drunk,
Muko najipatia masheria, lakini neno la Mungu limekataa pombe kwa mtu.
you guys are giving yourselves law. But the word of God is refusing for anyone to be drunk.
Oh, wanasema nisilewe tu. Nani mwenye analewaka na kunywa pombe?
Oh, it says that they say that you not be drunk. Who get drunk without drinking alcohol?
Kimbia maisha ya pombe, toka mwa ile kitu.
You have to run away from any life that of drinking.
Itakumaliza wewe wote utaisha.
It's gonna finish you, and you those that like to eat, you need to stop.
Chakula.
It's not good to eat a lot.
Oh, niko naenda kukazi nafanya shiba. Uko na shiba sana.
Oh, I'm going to work. Let me eat. You guys are eating too much.
Takia kosa kufanya wa exercise hapo. Unashiba sana.
It's gonna be hard for you to do exercise because you're too full.
Chakula hapo kuna mafuta mingi.
The food here has a lot of oil.
Kadirisha chakula yako.
You need to make your food small.
Ni neno la Mungu na kukadiri.
Is the word of God taking care of you?
Nasema Mungu atubariki wote.
I thank God to bless all of us.
Usinisirikie, sema amen kwa furaha.
Don't be sad. Just say amen with joy.
Kuna mimi naambia watu waseme amina juu ni kushitule, sema amen kwa furaha.
That's why I tell people to say amen.
Mlitaka kuzimisha mama Stefania hapa juu ya kutokusema amina.
Keep up. You wanted to,
Ile inazimisha wahubiri.
that puts off the preacher.
Unaisha hapa unamalizika.
It makes the preacher off if you're not saying amen.
Sasa inafaa kuambia watu waseme amen.
That's why you need to tell people to say amen.
Baba, tunakushukuru kwa maneno yote mama ametoa hapa.
For everything that Mama said here.
Umwambie Mungu ile kitu ndani ya moyo wako. Nataka kukuombea Mungu akukubali. Uko hapa. Niko nakuibia cha kumi na sadaka.
Tell God this too much.
Umwambie Mungu akusamehe.
Tell him I steal your tithes and offering. Just tell God to forgive you.
Ile maisha ya uzinifu, mwambie Mungu niondolee hii, unitoshee hayo, unitoshee hayo.
That life of infidelity, just tell God to remove it.
Haiko maisha ya kawaida ya watoto ya Mungu.
It's not a normal life for a child of God.
Umekamatwa mateka na shetani.
You're taken.
Baba, ninaombea watoto yako hapa, maana neno lako ni kweli na ni uzima. Samehe huyo ambaye ameingia hapa katika udhaifu wake wote, hata yule ambaye amekwazika wiki hii umsamehe. Tutakase shie wote ndani ya damu yako, tuingie muwiki mpya, tuko watakatifu. Tutoke hapa utakatifu inatembea pamoja nasi, na ukija jioni ya leo tukukute hewani. Tunaomba neema hii ya watoto yako, neema juu ya kanisa lote la Bethsaida, neema hii juu ya kanisa ya North Kelowna Mennonite Church, juu ya makanisa yote yenye hapa Winnipeg, katika jina la Yesu. Takasa kanisa katika ulimwengu mzima, kanisa lisafishwe na likungojewe wewe ambaye umekuja sasa hivi kulichukua. Tunaomba Baba tukishukuru ni katika jina la Yesu Kristo, na watoto ya Mungu tuseme amen. Unaweza sema tena amen kwa furaha. Asante sana. Tunafika wa Roho Mtakatifu iweze kutawanyika na sisi sote, na watoto ya Mungu tuseme amen. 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 Mungu atubariki.